Kibatari, atawasha mshumaa, atawasha chochote kile kitu kwa ajili ya kupata mwangaza. Lakini ukisema ishu ya maji, maji ni kitu cha msingi, ni mahitaji ya msingi kwa mwanadamu yeyote ile. Na ukilinganisha asilimia 75 ya miili yetu ni maji, asilimia nyingine ni vitu vingine. Kwa hiyo hapo inaonyesha ni kwa kiasi gani maji ni ya msingi. Kwa hiyo ni jukumu letu la kuhakikisha kwamba kila mwananchi mkazi wa Manyara anapata maji safi na salama. Ili aweze kupata maji safi na salama lazima tuwe na mipango shirikishi ambayo kama nilivyosema awali, tuna ushirikishwaji wa wananchi kuibua miradi yao kupitia waheshimiwa madiwani, kupitia kwa wakurugenzi wa halmashauri, kupitia kwa wabunge wa majimbo na wabunge wa kuchaguliwa. Kwa tukishapata ile mipango yao na kulingana na fedha ambazo mkoa unatengewa, ndipo tunaposema mradi huu sasa mradi uingie kulingana na kipaumbele, kwa sababu kuna eneo lingine kabisa unaona kabisa hawana maji kabisa, hawana maji hata yale makorongoni hawana. Kwa hiyo lazima hayo tuyaangalie ili kusema kwamba kijiji A kinapata na kijiji B kisubiri kwanza, kwa sababu wanasema kwamba hatuwezi tukamaliza yale matatizo yote kwa mara moja kwa sababu ya rasilimali fedha ambazo tunakuwa tunagawiwa na serikali kuu pamoja na wadau wengine. Lakini pia upande mwingine hizo ni fedha ambazo tunapata kutoka kwa wadau, kutoka serikali kuu. Lakini pia mkoa kama mkoa kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa tumeweka mazingira wezeshi ya kuwavutia wadau wengine ambao wanaweza wakashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba wanasogeza maji kwa wananchi. Kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo inaendelea kutekelezwa sasa hivi kwa maeneo ambayo hakuna nishati ya umeme, analeta nishati jua ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa kiasi gani mkoa umeweka mazingira wezeshi ili kupunguza gharama za uendeshaji wa miradi, kwa maana kama mtu anatumia nishati jua na mtu anayetumia diesel kupampu maji, gharama zake za uendeshaji lazima ziwe tofauti. Kwa hiyo huyu anayetumia nishati jua gharama zake za uendeshaji zitakuwa ni kidogo ukilinganisha na huyu mtu anayetumia diesel. Lakini tuna wadau wengine kama WaterAid wametusaidia kwenye maeneo mbalimbali, wametujengea mradi Sangara ambao ule mradi sasa unahudumia wananchi wa kijiji cha Sangara. Lakini pia kwa Mbulu tulikuwa na wadau wa maendeleo ambao walikuwa wanatusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo, wanaitwa 4CCP. Wale tunaendelea kuwatambua mchango wao kwa sababu nia na dhamira yao ni kusaidia kuendelea kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha kwamba inapunguza adha ya upatikanaji wa maji kwa maeneo kwa wananchi waishio vijijini. Kwa hiyo ndo mikakati ambayo tumejipanga.
Yeah.
Tumejipanga nayo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma maji safi na salama. Ukiangalia hii trend ambayo tunakwenda, tuna hakika kabisa mpaka 2025 tutakuwa tumepata asilimia 85, kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tutakuwa na asilimia 74 mpaka tutakapokamilisha, lakini matarajio tutakapotekeleza mpango na bajeti kwa mwaka 22 20 23 24 tunategemea kuwa na asilimia 82.15. Kwa mwaka ule utakaokuwa umebaki, hii asilimia kwenda 85 itakuwa imebaki asilimia kidogo sana. Kwa hiyo ni matarajio yetu, hatuwezi tukamwangusha mama kwa sababu na yeye ameonyesha dhamira ya kutuwezesha sisi wataalamu kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Manyara wanapata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo tumwahidi mama hatuwezi kumwangusha kamwe kwa dhamira yake njema ya kumtoa mama ndoo kichwani mpaka ifikapo 2025 asilimia 85 tutakuwa tumefika.